Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wetu, mtazamaji mzuri wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Niko tena siku ya leo kwa ajili ya kile ambacho Bwana ametupa, nami nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Bwana ametupa tafakari kutoka katika Mathayo ile sura ya 22 mstari wa 34 na kuendelea. Biblia inasema, na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walishangaa, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Huyu mtu huyu mwanasheria huyu alienda kwenda kumjaribu Yesu katika maneno hayo, na alienda kumjaribu kwa sababu walimuona ama walimsikia Yesu alikuwa anajibu maswali yao. Wale walikuja wakimuuliza habari ya kulipa kodi kwa Kaisari, Yesu akawajibu, Kaisari mpeni Kaisari, ya Mungu mpeni Mungu. Kila swali ambalo walikuwa wakimuuliza katika kumjaribu aliweza kulijibu. Hawa nao wakaja na ya kwao kutaka kujua amri ni ipi. Yesu naye akawaambia, hakuwaambia kwamba amri ya kwanza nini, muabudu Mungu peke yake, amri ya pili fanya. Hakusema sijui amri ya sita usiue, sijui a. Aliyafunga yote hayo kwenye kifungo kimoja cha upendo. Amri zile 10 za Mungu zisingekuwa amri kama sio watu kupoteza ule upendo. Mungu aliweka zile amri kipindi hicho ili kuwajulisha watu wapi mahali waliko, wapi mioyo yao imeenda na wapi wanatakiwa kurejea mioyo yao ikae. Mioyo yao ilipoachana na Mungu ikaanza kuishi katika mambo ya dunia, ndiposa kila kitu kibaya kilionekana ndani ya mtu. Chuki ilionekana kati ya mtu na mtu, kumpenda Mungu hakukuweko. Ndio maana kwa sababu ya kutokumpenda Mungu, basi watu walianza kuishi vingine kwa sababu walipenda kitu kingine. Ni sawasawa na mfano wa ndoa. Una mke wako na mume wako ndani ya nyumba. The moment yule mume atapoteza upendo kwako, ujue upendo huo umehamia mahali kwengine. Kuna mwanamke mwingine huko nje ambapo amenyang'anya ule upendo wa kukupenda wewe. Sasa Mungu ama Yesu Kristo hapa alipokuwa anajibu swali hili, alikuwa anawajibu katika uhalisia ya kwamba kama humpendi Mungu huwezi kushika amri zake. Huyu ameuliza habari ya amri, huyu anamwambia habari ya upendo. Amri za Mungu zinashikwa kwa upendo, kupitia upendo, kwa sababu ya upendo na kwa kutumia upendo. Kama mimi nampenda Mungu, kumtenda dhambi kutatokea wapi? Mimi kama nakupenda, kukukosea kutatokea wapi? Ndio maana nikasema hata ndani ya nyumba leo ukiangalia, unaona kwamba ziko ndoa zimekaa vibaya vibaya. Watu ndoa sasa hivi ni za kusuluhisha kila siku. Wewe unafikiri mume na mke wangekuwa wanapendana, suluhisho la ndoa lisingekuwepo? Kwa sababu unashindwa kuelewa suluhisho la ndoa linatokana na nini. Wakati Mungu amesema pale Mwanzo sura ile ya 2 ya kwamba mtu atamwacha babake na mamake, atawaacha wazazi wake, ataacha watu wa kwao, naye ataungana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Sasa tangu lini uliona mtu anachukua fimbo anajipiga yeye mwenyewe? Tangu lini uliona mtu anachukua mawe anajirushia yeye mwenyewe? Lakini dalili za kuonyesha kwamba leo naona kwamba watu wawili mume na mke hawawezi kukaa pamoja, wanagombana, eti mwapeleka kesi kwenda kushtakiana. Huo ni ujinga. Hawa watu ni wajinga.
Na ujinga, Biblia inatuambia kwenye Mithali sura ya 6 mstari wa 9, acheni ujinga. Watu hawaelewi kuacha ujinga manake nini? Acheni ujinga upate kuishi. Kuishi manake nini? Nipate kuenda katika njia zake ili niishi na kudumu katika kuishi, kwa maana niwe na umilele. Anasema ndipo uweze kuiendea njia ya ufahamu. Watu wazima na akili zao wamezaa watoto ambao wao wanawaadhibu watoto, lakini wao wameshindwa kujisimamia. Ni kukosa, ina maana hao watu hawaendi katika njia ya ufahamu. Ni kukosa ufahamu. Wewe ni bosi, umepewa kampuni, umepewa wafanyakazi labda 100 wako chini yako, uwasimamie, lakini umeshindwa kusimamia nafsi yako. Kwa nini umeshindwa kusimamia nafsi yako? Umeshindwa kudhibiti nafsi yako. Umeshindwa yule mwenzi wako ambaye uliyepewa kwamba ukiondoka wewe kwa babako na mamako kuja kuoa, ina maana mnaanza maisha mapya, mmekuwa kitu kimoja. Alafu wewe sasa unashindwa kudhibiti mwili wako, nafsi yako uliyopewa na Mungu. Huyu ni wa kwako. Unafikiri utaweza kudhibiti watu 100? Anasema tuende njia ya ufahamu. Ndio maana kazi hizo inabidi uende darasani ukasome ndio uweze kupata. Uweze kuendesha watu kwa akili ya kuzaliwa, kwa akili ya kuwa nayo itokayo kwa Mungu. Lazima ukaitafute darasani ndio utawasimamia hao watu huko. Lakini akili ya kuishi na mume, akili ya kuishi na mke haitoki darasani. Kwa hiyo hakuna kitu kinaitwa kama semina ya ndoa. Semina za ndoa zipo kwa sababu kuna kitu kimeenda vibaya mahali. Hawa watu ni wajinga. Sisi watu wazima tulioolewa na kuoa ni wajinga. Na katika ujinga wetu ndio maana sasa tumetengenezewa darasa la semina ya ndoa ili tuondolewe ule ujinga, ili tuweze kuishi vizuri katika ndoa. Kwamba tumeshindwa kudhibiti miili yetu na nafsi zetu. Mimi na mwenzangu ni mwili mmoja, lakini mimi nimeshindwa kudhibiti, nimekuwa mjeuri kwake. Tangu lini ulikuwa mjeuri kwa ajili yako wewe mwenyewe? Tangu lini? Tangu lini uliamua kujistavu wewe mwenyewe mpaka unamstavu mwenzako, unamzuilia mwenzako? So ukija ukiangalia unaona jibu ambalo alitoa Yesu hapa. Nimetoa mfano wa ndoa, lakini jibu alilotoa Yesu hapa kwa huyu mwanasheria ni jibu ambalo kama hauna ufahamu wa Mungu ndani yako, na ili upate ufahamu wa Mungu lazima ukae katika njia zake. Ukiishi katika njia zilizokuwa corrupted, njia za kidunia, huwezi kuupokea ufahamu wa Mungu. Yesu Kristo anazungumza habari ya upendo, huyu mtu anauliza habari ya amri. Hivyo ni vitu viwili tofauti, lakini kwa sababu hivyo ambavyo alivyokuwa anauliza huyu vilibebwa na hicho ambacho Yesu alikuwa anajibu. Mungu akitoa majibu atoe majibu. Yaani ni kama vile unasema kwamba mtu mwenye njaa akija akiniomba msaada, mimi sitampa chakula kila siku, nitampa mtaji akafanye kazi aendelee kula. Hapo ndio umetatua tatizo la huyo mtu, unless kama yeye anakulaga hizo hela za mtaji. Lakini hiyo ndio njia ya kumsaidia mtu. Nikikupa chakula leo, kesho utaenda kuomba kwa mwingine, kesho haujatatua tatizo. Sasa Yesu alimtatulia huyu mtu tatizo lake la kumwambia kwamba hiyo amri unaouliza ni ipi iliyo kuu? Iliyo kuu ni moja tu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Akili yako ikiwa inamtafakari Mungu, akili yako ukiiweka kwa Mungu, hautamkosea. Roho yako ukiikabidhi kwake, utayafanya mapenzi yake. Moyo wako ukiukabidhi kwake, hautawaza upuuzi ambao unaowaza ama tunaowaza. Mawazo ya zinaa yanakuja kwa sababu moyo haujaenda kwa Mungu, haujampenda Mungu. Kwa hiyo ule moyo umegawanyika, unapenda kitu chengine. Kwa hiyo moyo unaenda huko mahali ya hicho unachokipenda. Lakini tunaona hii tafakari ya leo, Bwana anatutengenezea mazingira ya kujua ni namna gani ninavyoweza kumpenda Mungu, kufika katika hatima yangu ya ufalme, kwa maana kwamba amri hiyo kuu niitimize.
Does it cost me to love God? Hivi kweli gharama ya kumpenda Mungu inatoka wapi? Gharama tunaiona ya kushika amri za Mungu kwa sababu tumeshindwa kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu hakuna gharama ya kushika amri zake. Automatically through love hautaweza kumkosea. Na hilo basi lilikuwa tafakari yetu ya leo. Tuone kwamba ufahamu ambaye Bwana ametupa leo tunautendeaje kazi ili tuweze kuishi na kufika hatima yetu, ujinga ukiwa hauko ndani yetu. Nakushukuru Bwana Yesu kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya tafakari yako umetupa siku ya leo. Imefungua ufahamu wetu na kutufundisha jinsi ya kuweza kuishi hata siku ya leo, tuweze kutafakari na kuangalia njia zetu. Lakini katika yote tunakuja mbele zako. Tumekuwa tuking'ang'ana kukupendeza, tunashindwa. Kumbe nilitakiwa nikabidhi moyo wangu, akili yangu na roho yangu. Naiweka wakfu mikononi mwako Bwana. Bwana, neema yako ikatoshe kwangu, ukanirehemu na kunisamehe. Mahali nilipeleka moyo wangu na urudisha, mahali nilipeleka akili yangu na urudisha, mahali roho yangu ilihamia na rudisha. Na vikabidhi mikononi mwako Bwana. Neema yako iwe pamoja nami, na kwa utukufu wako kanitunze na kunihifadhi. Katika jina lako Kristo Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki.